Kuwa makini na jibelo wako.
Ah, sawa.
Jamani, kelele
Mimi nilikuwa nawakumbusha mjui kusoma.
Mimi majina siandiki, labda
Au
au na zangu.
Greeting. Morning, how are you? We are fine. Thank you. Sit down. Thank you, sir. Wanafunzi, leo nimekuja na ndio maana nimewaunganisha form 4B na form 4A. Na mazungumzo na nyinyi ya upendo na amani. Kutokana na siku chache zilizopita, shule yetu ilikuwa na matukio kidogo ya ajabu na ya kusikitisha, na walimu wengi na baadhi ya wanafunzi wananihisi kama mimi ndio msababishaji haya matukio. Mimi niwaambie tu, hiyo sio kweli. Mimi ni mwalimu mzuri tu, ni wenye kupenda wanafunzi na msiwe na shaka kuhusu mimi. Ndio maana nimewaita leo tuzungumze kwa upendo na amani kabisa. Sasa basi, kwa kusema haya, unajua hii wilaya yetu kuna mambo mengi sana yametuzunguka, tena ya faida nzuri kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nataka tutambue wilaya yetu vitu ambavyo vinavyotuletea faida, kuinuka kiuchumi pia, maana hata kesho na kesho kutwa mnaweza mkaulizwa wilaya yenu imezungukwa na kipi kinacholeta maendeleo. Sasa basi, kwa kusema haya, najua kila siku huwa mnasoma haya masomo, si ndio? Ndio. Sasa nitahitaji mwanafunzi mmoja mmoja kwanza, kabla tujafikia kwenye kuchambua wilaya yetu, niombe wanafunzi, kero yoyote anaweza akanyosha mkono akauliza swali lolote kuhusu mimi na nikamjibu vizuri tu. Wewe?
Mwalimu, sisi tunakushukuru, ila kwa ulipokuja hivi umetushangaza sana. Manake hapo juzi tu kuna mwalimu wetu amefariki na mkaja darasani mkatoa taarifa ya msiba. Walimu wote hawa walikuja kutoa taarifa ya msiba, lakini wewe ukawa kama kipingamizi vile. Hivyo wanafunzi sisi tulishangaa sana, kwa nini unapinga?
Swali lako zuri sana, lakini wanafunzi, mimi niongee kitu kimoja. Siku ile kama walimu wote tuwe na majonzi, tuwavike wanafunzi, sidhani kama wanafunzi ningepata muda wa kujisomea, na yote nilikuwa nafanya vile kuweka sawa, kwa sababu wote tusiwe na majonzi. Kwa hiyo lengo langu lilikuwa hili, lakini nadhani nilipokea vibaya tofauti nilivyofikiria mimi. Ndio hivyo. Mwanafunzi mwingine? Liboje.
Asante mwalimu. Mimi nadhani ni kitu kimoja tu mwalimu. Ujue hapa awali toka tunaanza kusoma toka tuko form 1 mpaka tunafika hapa form 4, hakujawahi kuwa na matukio ya ajabu ajabu kama haya. Wanafunzi tumekuwa na uoga, tumekuwa na shauku mpaka unasema tunakuhisi kwa sababu toka ulivyotambulishwa wewe tu shuleni mwalimu, tukaanza kuona mambo ya ajabu ni mengi. Mambo ya ajabu ni mengi. Mara mwalimu kadondoka asubuhi nasikia msiba. Siku ile nakumbuka tunajisomea. Siku ile nakumbuka tunajisomea.
Damu inadondoka na hatujui wapi inatokea. Iko kitu hakijai kutokea kamwe. Mwalimu, kama ni kweli umekuja umesema kwamba mambo husiki, sisi wanafunzi tutashukuru. Ila kama unahusika, tunakuomba utuache tusome salama, tumalize salama.
Sawa, nimekuelewa. Mwingine? Karen.
Umesema wewe hahusiki na umekuja kutuaminisha, umetuunganisha madarasa A na B. Mimi nilikuwa nauliza hivi, tunakuamini vipi kama wewe husiki na unatuaminisha vipi? Kwa sababu yalotokea sio madogo. Tumekaa darasani watu wamepandisha mapepo, tunakaa tunajisomea damu, asubuhi msiba, yani ni vitu ambavyo yani tafadhali habadani. Tunakuamini vipi?
Kweli Kaleni.
Tulieni. Tulieni. Sawa. Mwingine?
Nashukuru kwa kupewa nafasi hii mwalimu. Mimi sina maswali mengi yako. Nilichokuwa nataka kujua,
Wanataidi hapo.
Mwalimu, asante sana kwa kunichagua. Je, sisi wanafunzi tutaamini vipi kwamba wewe hayo matukio yanayotokea kwamba je, si wewe ni mhusika?
Sawa, nimekuelewa. Mwingine? Rehema hapa.
Asante mwalimu. Mwalimu, mimi swali langu tokea siku ya kwanza ulipofika hapa ulimuita Kondoa pamoja na Frank. Na tokea siku uliowaita wamebadilika sana. Na tokea yale matatizo hapa shuleni yatokee hawashangai wala hawajashtuka nao. Je, lipoje hilo?
Maswali yenu wanafunzi bwana. Sawa, nimekuelewa. Nitajibu yote haya. Mwingine? Mwingine? Clinton.
Asante sana mwalimu kwa kunipa hii nafasi. Mwalimu, mimi nataka nikuulize swala moja tu. Siku umefika pale Asembo, kuna wanafunzi waliowaita Fransi na Mzaki Punjolo. Lakini mimi nataka niulize, hivyo unao vipi hao ni ndugu zako au wadogo zako? Maana wewe ni mgeni hapa shuleni kwetu.
Sawa, wanafunzi, maswali yenu nimeyaelewa, nitawajibu wote kwa pamoja.
Marahaba, mjambo. Kale ni mbona umelala?
Tangia asubuhi alikuwa anasema anajisikia vibaya.
Saka eh.
Wanafunzi, kutokana na muda wangu umeisha, maswali yenu nitayajibu kesho, sawa? Okay, mwalimu, endelea na kipindi chako.
Wanafunzi, nani anakumbuka kipindi kilichopita tulijifunza nini? Wanafunzi, nani anakumbuka kipindi kilichopita tumejifundisha nini?
Mwalimu, samahani. Mwalimu, naomba ruhusa, najisikia vibaya nikajimwagia hata maji.
Mwalimu, samahani, nimeokota hapa barua.
Barua hii ya mapenzi. Montana, pita mbele uje upige magoti. Na Minata. Hivi nyewe mmekuja kwenye mapenzi au kusoma? Hebu ngoja nikachukue pini. Amjaji hapa kwenye mapenzi. Haya, kwanza ndio nisomee barua. Pigeni magoti. Nisomee.
Hey boy Montana, bado nakupenda, bado nakupenda.
Wewe hapa ndo unanichangamsha mwili. Umenipa mua na kifundo. Kidege chake hasa dhati ni kikili. Bye, Minata.
Nidhamu gani?
Montana, relationship between another place and Minata.
Montana na Minata mnipate ofisini. Minata ukiwa mua na kifundo. Jamani, wacheza muumiza mtoto wa watu.
Ndio ataniumiza jamani. Montana.
Penda nao hao.
Tulieni kwanza. Jamani, wewe ndio unachangamsha mwili. Nisikize makini. Sawa head boy. Mimi ndio head boy. Anarudi kwa Minata. Wewe ndio unanichangamsha mwili. Umenitoa na kifundo. Mimi sijaandika mwalimu, huko nampenda. Na mwingine barua ikipatikana darasani. Tanikoma.
Hilo
Fanyeni haraka. Haya, mpige magoti hapa. Pigeni magoti wewe. Mbona unatembea taratibu?
Wana shida gani hapa?
Hao wanaandikiana barua za mapenzi.
mapenzi
Eh.
kama nataka leo utakula mikwaju. Nyinyi ndio mabingwa kuandika barua za mapenzi, si ndio?
Mwalimu, lakini mimi sijaandika barua, barua kaandika huyo hapa.
Kwa hiyo mwalimu chizi. Haya, kwenda chini. Kwenda chini, mimi napiga sehemu yoyote.
Lakini mwalimu unanionea.
Nitakupiga kichwani, nitakupiga. Mimi sina sura ya kike. Nitapiga kichwani sasa hivi. Tulia. Nyinyi mnataka kufundisha wanafunzi wenzenu vibaya, si ndio? Hebu rudi, rudi. Hapa mmekuja kusoma. Hebu. Hamjakuja kusoma, hamjakuja kufuata nini? Nini kufuata nini? Kufuata nini? Mmekuja kusoma? Si ndio? Tulia, tulia, weka. Tulia. Siku nyingine hapa nione imekuja barua hapa. Wewe kwenda chini. Yaani nitachafuka roho sasa hivi. Mnaita mapenzi shuleni, si ndio? Mmefuata mapenzi, mmefuata kusoma. Naongea na wewe. Hebu nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Sasa basi. Wewe. Nitakupiga usoni mimi. Pumbavu. Ni hivi, nisikilize kwa makini. Mkirudia tena tabia hapa shuleni, nitawavunja miguu. Sawa? Haya, kwenda, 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 kwenda. Toka! Kwenda. Kwenda. Pumbavu. Namrudia siku nyingine. Nakula maini ya mtu. Shenzi kabisa.
Okay, sawa, mimi nimeacha kipindi changu, ngoja nikamalizie.
Na haya, sawa sawa.
Mwalimu Kidongo,
Naam.
shule hii bila kupambana, bila kuwa wakali, tutatoa zero nyingi sana. Hawa wanafunzi sio wa kuwachekea. Tunatakiwa kupambana kufundisha, lakini pia tunatakiwa kupambana kutoa nidhamu. Hivyo ulichokifanya ni kitu kizuri sana. Safi sana mwalimu.
Nimekuja shule ya sekondari Minepa kusimamia nidhamu. Nidhamu iko chini yangu, na hakikisha hawa wapumbavu hawa wenye utovu wa nidhamu watanyooka. Mimi si mwalimu wa mchezo mchezo, na ndio maana nimeitwa Kidonge. Nitatibu nidhamu, itakaa sawa.
Sawa mwalimu, mimi niwaache niende nikaendelea na majukumu mengine.
Wanafunzi, mnakumbuka kipindi kilichopita tulijifundisha nini?
Ndio, nakumbuka.
Ngojeni.
Kumbuka mara ya mwisho ulitufundisha jinsi ya kuelezea kwamba Kiswahili ni nini.
Koso, unaendaje?
Vipi dada? Kwani hiyo njia ya chumbani si chooni huko?
Basi ngoja mimi zangu darasani, lakini huku chooni kama sipaelewi elewi, wewe nenda.
Utajua mwenyewe baba.
Dai.
Jamani, yuko sahihi?
Ndio.
Sawa. Mwenye swali mwingine? Karibu.
Libojai amekumbusha kwamba mara mwisho tulisoma Kiswahili ni nini. Mimi nilikuwa natamani watu tujielezee Kiswahili ni nini, manake wengi wao hatujui Kiswahili ni nini.
Montana.
Kiswahili ni lugha fasaha